Mtazamaji bwana, kama unavyojua kwamba Mama Dangote amemposti Diamond, ZUCHU pamoja na mjukuu wake baada ya Diamond kuposti picha hiyo ya kujifungua kwa ZUCHU, jambo ambalo limewafanya watu wengi sana wabaki mdomo wazi, kwani dhana ambayo ilikuwa inafahamika huko mitandaoni ni kwamba Mama Dangote eti hampendi ZUCHU, lakini huku tunaona kwamba ameonyesha upendo kwa kumposti na kumkaribisha mjukuu wake aliyezaliwa na ZUCHU. Kama tulivyosema katika video iliyopita, baada ya Mama Dangote kuweka posti hiyo na kumkaribisha mjukuu wake, wadau mbalimbali hapa bwana wamekuja kuweka comments katika ukurasa wa Mama Dangote. Kama vile D Voice ameandika Mama Silva ongera kwa mjukuu. Kuna mdau mwingine hapa ameandika welcome our girl our family team Diamond platnumz na ZUCHU, tukutane WhatsApp namba ipo kwenye bio yangu. Lakini pia vile vile kuna mtu hapa ameandika kwamba hongera sana mama, hongereni kwenu. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana mama mkwe, tumefurahi mtoto aitwe jina lako tu. Huyo ni Pepitida amekuja kuandika hivyo. Zailisa ameweka makopakopa hapo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana sisi mama Dangote tunakupenda, tunakukubali mama, hongera sana. Kuna mwingine hapa ameandika kwamba bwana leo mimi naona raha kweli kweli, nauza mchele mtoto uje ununue bibi yako super. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana family say. Kuna mtu amesema bwana furaha niliyokuwa nayo sasa hivi sidhani kama nitaweza kula leo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, ni kwamba Mama Dangote bwana baada ya kuposti kumkaribisha mjukuu ni jambo ambalo limefanya watu wengi sana wafurahi huko mitandaoni, na of course kama unavyoona comment zimemwagika za kutosha, maana imekuwa kama vile ni surprise. Naam mtazamaji bwana, kama unavyoelewa kwamba hii bwana ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo hakuna mtu alikuwa na expect, kwani Mama Dangote, Esma Platnumz, wote hawa bwana ni kama vile kulikuwa kuna rumors zimesambaa mitandaoni kwamba hawamkubali ZUCHU hata kidogo, yani hawamtaki ZUCHU awe katika familia yao, walikuwa hawamtaki ZUCHU awe ni miongoni mwa watu ambao yani member, family member. Haikujulikana sababu ni nini, lakini ni kama vile huaga mara nyingi hawaonyeshagi ushirikiano katika vitu ambavyo vinaendelea kumhusu ZUCHU na Diamond kwa ujumla. Sasa basi, na hii imejionyesha hata katika party ya birthday ya Mama Dangote, ZUCHU hakualikwa. Lakini pia vile vile ukiachana na issue ya party, hata juzi katika ile baby shower ya ZUCHU ni kwamba Mama Dangote wala Esma Platnumz hawakwenda. Sasa hili jambo bwana limekuja kuibua mjadala mzito kweli kweli mitandaoni, watu wakawa wameshaelewa kwamba it's obvious, yani ni black and white kwamba Mama Dangote bwana na Esma Platnumz hawamkubali ZUCHU hata kidogo. Sasa basi baada ya Diamond kuposti kwamba tayari ZUCHU ameshajifungua, imekuja kama surprise. Ni jambo ambalo limewafanya watu wengi sana washangae na kuona kama vile Mama Dangote sasa ameanza kuonyesha ushirikiano baada ya mjukuu wake kuwasili duniani. Kwani tumepita katika ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote tumekuta ameposti ile picha ambayo Diamond alikuwa ameiposti, picha ambayo ilikuwa inaonyesha Diamond akiwa yuko hospitalini pamoja na ZUCHU baada ya kujifungua. Baada ya kuposti bwana, ni kwamba hapa chini akaandika maneno yafuatayo. Mama Dangote ameandika kwamba karibu bi mdogo wangu N kwenye mabano, ikiwa inamaanisha kwamba huyu binti wa Diamond na ZUCHU jina lake linaanziwa na N. Alafu akasema kwamba binti Nasibu kichwa, tunakupenda sana. Haya uje kunichukulia mume sasa, uje kunichukulia mume wangu sasa, nitafurahi sana upate urithi wa shingo yangu. Hii bwana inamaanisha kwamba Mama Dangote bwana anatamani sana mtoto wa ZUCHU na Diamond platnumz awe na shingo kama ya kwake. Unajua bwana, shingo ya Mama Dangote ni shingo fulani hivi ya kujikatakata. Kwa hiyo Mama Dangote anatamani mjukuu wake naye awe na shingo kama ya kwake ya kujikata. So kwa wale watu ambao walikuwa wanadai kwamba Mama Dangote na ZUCHU hawaelewani, basi hii hapa inakuja kuwa kama vile aibu kwao.
Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mitandaoni. Ni kwamba leo bwana ni siku ambayo Diamond Platnumz ameamua kushare video pamoja na picha ambazo zimewashtua watu wengi sana. Picha hizi bwana zinadhihirisha kwamba rasmi tayari mtoto wa Diamond Platnumz na bibie ZUCHU ameshawasili duniani. Kwa maana ya kwamba bwana Diamond Platnumz na ZUCHU it's official tayari, ZUCHU ameshajifungua na mambo ni moto kweli kweli, sio kawaida. Kama unakumbuka vizuri bwana, siku ya juzi kulikuwa kuna ile baby shower ya ZUCHU, lakini baada ya baby shower ya ZUCHU bwana, ni kwamba kumbe ilikuwa zimebakia masaa machache tu ZUCHU kwenda kujifungua. Kwa taarifa ambazo tulizipata za ndani kabisa ni kwamba the next day, yani siku iliyofuata, ni kwamba ZUCHU bwana alikuwa yuko hospitalini kwa ajili ya kujifungua. Na taarifa ambayo imetufikia leo na imesambaa tayari katika mitandao mbalimbali na mambo mazito kweli kweli yameibuka baada ya taarifa hii kusambaa, ni kwamba habari bwana inasema kwamba Diamond Platnumz ameonekana akiwa yuko hospitalini, akiwa yuko leba pamoja na ZUCHU mwenyewe. Yaani kwamba Diamond akiwa yuko karibu kabisa na ZUCHU wakiwa wamezungukwa na jopo la madaktari kwa ajili ya uzazi wa bibie ZUCHU. Bwana, hili ni jambo ambalo kiukweli limewafurahisha watu wengi sana kuona kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwepo chumba cha upasuaji wakati ZUCHU anajifungua. Diamond Platnumz alikuwepo au alishuhudia ujio wa mwanae duniani akiwa na ZUCHU hospitalini, akiwa na muencourage awe jasiri kwa ajili ya kufanikisha suala hilo la kujifungua kwake. Bwana, hii ni moment ambayo ni very special kweli kweli, kuona kwamba Diamond Platnumz bwana yuko na upendo wa hali ya juu kwa ZUCHU, hususan katika wakati ambao anamuhitaji zaidi. Nazungumzia wakati wa kujifungua. Diamond bwana tumemwona akiwa yuko hapo na ameposti hiyo picha wakiwa wako na mtoto wao, na mtoto of course wamemwekea emoji ili asionekane sura kwa sasa hivi, lakini tumeiona sura ya ZUCHU akiwa yuko hoi, maskini ya Mungu amechoka kweli kweli, madaktari wamemzunguka, lakini Diamond bwana alikuwa yuko na simu pale akajipiga selfie moja na kuiposti moja kwa moja Instagram. Bwana, hii picha ina masaa takriban masaa 4 tu tokea ilivyopostiwa na sasa hivi ina zaidi ya likes 300,000. Comment ndio usiseme, yani comment zipo za kumwaga, takriban comment 20,000 kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wameshuhudia tukio hili la Diamond Platnumz kumpokea mwanae akiwa yuko na ZUCHU. Lakini ujumbe wa Diamond Platnumz bwana unasomeka hapa, welcome to the world. Huo ndo ujumbe wa Diamond. Maneno ya mwanzo kabisa yanasema kwamba welcome to the world, yani akiwa anamaanisha kwamba karibu duniani, our precious little angel, yani.